Sasa saa nyingine tunaweza tukalipuuza hili, tukapita tu tukazungumzia malengo mapya, tukazungumzia utendaji mpya bila kuona kwamba tumeendelea kufanya kazi kubwa katika ukusanyaji wa mapato haya. Ndani ya mwaka huu tunaendelea na wa fedha, nimeshazungumza miezi 6 ya awali tulitarajiwa kwa makadirio tukusanye shilingi trilioni 18.1, lakini tumekusanya shilingi 18.77 trilioni, sawa sawa na utendaji wa asilimia 103 ya lengo ambalo tulikuwa tumepangiwa. Hongereni sana. Lakini naibu kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato alipozungumza, yeye akataja, anasema TRA ina clean sheet kwa miezi 24 mfululizo. Maana kama kila mwezi tungekuwa tunacheza mechi na timu nyingine, hatukuwa tumefunga goli hata moja kwa miezi 24 mfululizo. Ndio nimefahamu maana clean sheet hapo. Mimi mpenzi wa Arsenal, kwa hiyo tuna maintain clean sheets nyingi kidogo. Maana yake ni kwamba kila mwezi tumeendelea kufikia lengo ambalo tulikuwa tumepangiwa, na hii sio kazi nyepesi. Kichora magrafu kule mwisho wa mwezi unaangalia, wasema hapa imepita asilimia 98, hapa 95. Maana yake ni kwamba tumeshindwa kufikia lengo. Lakini kama tumepata clean sheet kwa miezi 24, mnastahili pongezi maalum. Hongereni sana. Kazi ya kukusanya mapato ni kazi kubwa, ni kazi ngumu, na tunawapongeza vile vile wenzetu wa sekta binafsi ambao ni mawakala wetu wa kukusanya mapato haya. TRA inasimamia, inakadiria, inakusanya, inahasibu, lakini sekta binafsi ndio mawakala wetu wa kutukusanyia. Kuna sehemu wanakusanya kama mawakala kwa zile kodi ambazo ni kodi sio za moja kwa moja, indirect taxes. Tunasema tu wewe unapanga bei yako unayoipanga kwa kile unachokizalisha, kwa huduma unayotoa, lakini ongeza na ya kwetu asilimia fulani. Kwa kama ni VAT asilimia 18, unaambia umepanga shilingi 100 ndio bei yako, ongeza na serikali 18 ikusanye kwa niaba yetu. Kwa hiyo na wao ndio wanakusanya awali, halafu wanazileta mamlaka ya mapato. Lakini vile vile serikali duniani kote, serikali mara nyingi inakuwa ndio mwekezaji mkubwa katika nchi. Kila biashara iliyopo ndani ya nchi, kila kampuni iliyopo, kila uwekezaji uliopo ndani ya Tanzania, serikali ni mbia. Sisi tunakuja kugawana faida, asilimia 30 ya faida si inakuja serikalini? Tusingekuwa wabia, tusingepata faida hiyo. Kwa hiyo ni interest ya serikali, wenzetu wa sekta binafsi, sione kwamba serikali na sekta binafsi tunavutana, lakini it is in the interest ya serikali kuona sekta binafsi inashamiri, hali ya uchumi inashamiri, kampuni na biashara ambazo zimeanzishwa zinapata faida kubwa, ili na sisi tuendelee kupata faida yetu katika mfumo wa kodi ya mapato, ile asilimia 30 ambayo kila biashara iliyopo ndani ya Tanzania inatulipa kama sehemu yetu ya gawio, lakini katika mfumo wa kodi. Kwa hiyo kwetu mafanikio ya TNCC, mafanikio ya CTI, mafanikio ya TPSF na wengine wote wafanyabiashara wakubwa na wadogo ni mafanikio ya serikali. Kwa hiyo mamlaka ya mapato tunapaswa tuendelee kusimamia sekta binafsi, ukuaji wa sekta binafsi ili tuweze kuendelea kupata mapato makubwa zaidi.
Kwa upande wake, Kamishna Mkuu wa TRA Juma Mwenda amesema mamlaka hiyo imekusanya zaidi ya shilingi trilioni 18.7 ikiwa ni sawa na ukuaji wa asilimia 105, akibainisha kuwa mafanikio hayo ni matokeo ya ushirikiano baina ya TRA, walipa kodi na taasisi nyingine za kifedha.
Hata muda wa kuaudit utapungua sana. Yale malalamiko ya kuwa-audit watu baada ya miaka 5, miaka 6 hayatakuwepo tena, kwa sababu tuna resources za kutosha ambazo zitatuwezesha kufikia hapo. Lakini pia policy za nchi pamoja na uwekezaji wa kwenye mifumo, Mheshimiwa mgeni rasmi, yote haya ni rasilimali fedha ambazo zimetolewa na zimetusaidia sana. Kwa hiyo naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya. Kwa mwisho wa kuwapongeza ni watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hawa, Mheshimiwa Rais, ndio ambao wamekuwa frontliners wakikutana na yote mazuri ya walipa kodi wazuri tulionao, Na challenge za baadhi ya wachache tulionao, lakini wamekuwa hawakati tamaa, wamekuwa always wanataka kufacilitate business. Kwa hiyo commitment yao na hard working ndio ambayo imewezesha kuwezesha biashara ziendelee, lakini ndio ambayo imewezesha kufikia haya mafanikio. Tunawapongeza sana watumishi wote ndani ya Mamlaka ya Mapato waliofanya, hongereni sana.